Mbele ya hakimu mkuu Francis Andayi katika mahakama ya Milimani, Hannah Wanjiru Kamau, mamake Wanjiru, alikana ripoti kuwa mwanawe alifariki baada ya kuanguka kutoka katika orofa ya nyumba yake na kudai kuwa mwanawe ambaye alikuwa mshindi wa mbio za marathon ikiwemo Chicago Marathon aliuawa na watu sita aliowaona kwenye video ya CCTV.
Watchman akaenda kwa gate na tochi, kageti kadogo, akafungulia watu sita wako na tochi, na yeye alitumia tochi. Yeye alitumia tochi kufungulia hawa watu sita, na hawa watu sita waliingia na tochi.
Hannah aliambia mahakama kuwa baada ya kupata ripoti kuhusiana na kifo cha mwanawe, alielekea katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Nyahururu na ndipo alithibitisha kuwa majeraha aliyokuwa nayo mwanawe yaliashiria kuwa alikuwa amegongwa kwenye kichwa na kifaa butu ambacho huenda kilipelekea mwanariadha huyo kufariki.
Najua hizi channel zimeharibiwa, huwezi ona huko ndani.
Huwezi ona ndani.
Tuliona nje tu. Hawa watu wakiingia, wakitoka tu kuwaona, juu walitoka na kukiwa hakuna stima.
Mahakama iliagiza uchunguzi huo uendelee mwezi Mei kutokana na ukosefu wa muda wa kumwezesha mamake marehemu Wanjiru kuendelea kutoa ushahidi wake, huku mkewe Njeri akitarajiwa kutoa ushahidi kesi itakaporejelewa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.